Ni siku nyingine tena wale wote wanaopenda kufuatilia channel yangu ya Richstar, kama ni mara yako ya kwanza tambua kwamba hii ni sehemu ambapo unaweza ukajifunza masuala yote ya graphics design na FL Studio. Lakini leo nipo hapa nataka tu nionyeshe kama heading inavyosema jinsi ya kutengeneza mapacha katika picha yako, mapacha katika picha yako. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue kwanza kabla ya kuanza kutengeneza mapacha. Yaani unachukua modo wako ni mmoja lakini unawafanya kwa wawili. Kitu cha kwanza hakikisha una tripod stand kama hivi. Stand inakuwezesha wewe kuwa constant, yani vitu vyako vyote viwe katika same line, kwa sababu ukishake kitu kidogo itakuja kukusumbua kwenye kuedit kwenye Photoshop. Kwa modo wangu ndo yuko pale, nitakachokifanya atakaa, nitamwambia akae pose kama namuonyesha mtu. Akishamuonyesha kama mtu, nitakachokifanya nitapiga picha. Baada ya kupiga picha nitamwambia atoke. Akishatoka atavaa nguo nyingine. Nitaenda nitamuweka pale, nitamwambia akae pose lingine. Akishakaa pose lingine ata nani ata nitampiga tena, then tutaenda kwenye Photoshop tutaunganisha. Kwa kitu cha kuzingatia, uwe na tripod stand na hakikisha mtu wako kwenye screen amekaa ametosha, amekaa vizuri vya kutosha, kama mimi hapo naona. Kwa hiyo hizo tu ndo settings za haraka haraka. Mambo mengine tutaenda kukutana kwenye Photoshop. Kwa hiyo baada ya kufanya photography ya modo wetu kwa ajili ya kutengeneza picha yenye muonekano wa mapacha lakini uko peke yako, nitakachokifanya nitafungua file, nitaenda kwenye Photoshop, nitaenda open. Baada ya kwenda open, nitafungua picha hii ya pili, then nitafungua, nitaenda place linked. Katika place linked nitaweka hivi. Baada hapo nita confirm. Baada ya kuconfirm nitaenda right click, utaenda rasterize layer. Baada ya kurasterize utachukua ufutio utaanza kufuta kama hivi. Ya, utafuta kama hivi kwa makini unavyofuta. Yep, kama hivyo. Lakini hii unaona haiko proportional, kana kwamba huyu mtu anaangalia pembeni sana. Kwa kusolve hilo tatizo, chukua hii picha yako isogeze hivi na isogeze juu kidogo kama hivi, kama hivyo. Kwa hiyo nitachukua ufutio nitaendelea kufuta kama hivyo. No, do a last step backward, step backward. Kwa nitafuta huku. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachokifanya, nitaenda nitazigroup kwanza, nitaiunlock na huyu nitagroup, no, undo, nita clone, nitazima hii, nitaenda group, nitasema merge group. Baada hapo nitaenda katika sehemu ya ku hiyo wanaita ku crop, nita crop kidogo kama hivyo. Na bado edit ya step backward, nitaenda sehemu ya ku crop, nita crop juu na chini kidogo hivi. Hapo naona iko sawa. Nitaenda filter, camera raw filter. Baada ya kwenda camera raw filter, nitaenda nitapandisha sharpness ya image. Nitaenda exposure kidogo, nitaenda hivyo, shadow nitapunguza kama hivyo, clarity kama hivyo, luminance kama hivyo. Yep, nitaweka okay.
Ya baada hapo unaweza ukaongeza vitu vingine, mfano hiyo black ukaenda ukaweka hivi, ukaenda kwenye blush ukapandisha size kama hivi, ukaenda clip mask, nikaenda nikafuta kama hivi, yani ili mradi tu kutengeneza ile feelings ya mtu asiweze kujua kilichokuwa kimefanyika. Unaweza ukaenda tena image adjustments, ukaenda curve then ukaenda kwenye blue channel, ukapandisha juu kidogo kama hivi kuleta bluish midtone. Kwa hiyo hiyo ndio tutorial ya leo ya kutengeneza picha inaonekana kama mapacha na vitu kama hivyo. Tukutane tena wakati mwingine. Kama umejifunza kitu au umegeni kitu, usisahau kusubscribe.